Mchezo wa Zahlife hapa kiwanja hichi cha Mau, tulikuwa katika michezo ambao wanavyuo walishiriki, walikuwa na vibe kubwa sana. Leo tulitarajia vibe kama lile liwepo. Nitoe wito kwa waandaaji wanapopanga timu kama hii, kwanza kuwafikia walengwa age group. Tunajua wanaopenda michezo sana ni vijana. Naamini tunapowapelekea taarifa sahihi kwa muda sahihi wa kutosha, uwanja huu ungalifurika. Timu hii iliyochezwa hapa ni timu ya kiwango ya kimataifa leo, lakini kwa sababu naamini taarifa zimekwenda muda mchache, ndio maana watu wamekuwa si wengi kama ambavyo tulitarajia kiasi hicho. Lakini wale wanaoli mchezo umekwenda vizuri, na wapongeze timu zote mbili kwa kuonyesha uzalendo na kushiriki katika michezo hii.
Over.
Pia tuliweza kuzungumza na wenzetu kutoka mataifa yale ambayo yanajiweza kwamba watuletee wale makocha ambao wana uwezo mzuri wa kuja kufundisha timu zetu za Zanzibar. Na niseme kwamba naomba nitamke rasmi kwamba hii Zanzibar Heroes kuanzia kipindi hichi ambacho tumefanya mazungumzo itaendelea kulelewa na wizara na tunawatafutia ufadhili ili kuona kwamba tunawapeleka nchi nyingine kuweza kupata uwezo zaidi wa kujifunza kwa lengo la kuwanyanyua wao, lakini pia kuitangaza biashara yao ya mpira katika mataifa mengine. Kwa hiyo kwa kweli leo ametoa hamasa kubwa, na kama tunavyoona, ingawa kwenye kushindana mmoja anashindwa, lakini leo tumeweza kwenda draw kwamba wote tayari walikuwa wamejipika vizuri na wote wameweza kuonesha uweledi mkubwa sana, maana tulishangilia kwa nguvu na kama mlivyoona. Kwa hiyo bado niseme kwamba Zanzibar kuna vipaji vizuri sana vya mpira na tutaendelea kama wizara kuvilinda na kuvihifadhi, lakini kujali kile ambacho wanakifanya.
Kwa majina naitwa Mudathir Maulid Hamad, ni mwenyekiti wa Zanzibar National Players Foundation, lakini pia ni naibu katibu wa chama cha mpira wilaya mjini. Of course tumeweza kuandaa hii mechi, namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuimaliza salama, na kwa vile tumekuwa bunifu wa mambo mbalimbali katika michezo, tutazidi kuwa bunifu wa mambo mengine zaidi na zaidi. Hii ni taasisi mpya ambayo sasa hivi tumeanzisha na tayari imekuwa registered na inatambulikana kiserikali, inatambulikana kwa jina la Zanzibar National Players Foundation. Lengo kuu ya foundation hii kuweza kuiweka ni kuweza kusaidia moja kwa moja vipaji vya Wazanzibari, na hususan nikizungumzia vipaji maana yake nazungumzia kuanzia Central, Juvenile, Juniors, daraja la pili, daraja la tatu hadi ligi kuu ya Zanzibar. Kwa hivyo hii ni foundation kwa ajili ya wachezaji na ipo kwa ajili ya kuwalea wachezaji, lakini ipo kwa ajili ya kusimamia matatizo ambayo wanaweza kukutana nao katika vilabu vyao ikiwa ndani au nje ya nchi ya hapa ya Zanzibar, kwa sababu tumeona changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kuwatokezea wachezaji wenzetu ambao wanacheza ligi kuu ya bara, kwamba wanakosa sehemu ya kwenda kulalamika au kutoa malalamiko yao kama wao kama wao. Kwa hiyo tumetengeneza hii taasisi ili iweze kuwasaidia wale wachezaji kuweza kuepukana na zile changamoto mbalimbali wanazokutana katika vilabu vyao. Sisi tutakuwa ni walinzi wao, tumejitolea hivyo na tuko tayari kupambana nao, na tunawaambia vilabu kuwa sasa hivi tutaenda kupigana nao kuhakikisha kwamba wachezaji vipaji vyao vinathaminiwa, hususan wachezaji wetu wa Zanzibar. Kuongea kwa hayo machache itoshe kwa kusema shukran sana, na nashukuru waandishi wote kwa kuweza kuja. Asanteni sana.